TV.
Geze tuna kijana wangu. Of course sisi kama chama cha walimu huwa tunakaa tunapitisha bajeti. Tunapitisha bajeti ya kununua labda jezi, hiyo mipira. Sasa tunamkabidhi kijana, tunampongeza sana. Muendelee kuwasiliana naye, muwasiliane na katibu, muwasiliane na mimi. Pale ambapo tutakwama basi tutaendelea kusaidiana. Lakini lengo kubwa la michezo hii ni kuwaunganisha walimu wawe kitu kimoja. Na mimi nimegundua sasa, kuna uwezekano nilikuwa sifahamu. Kupitia hapa jinsi ilivyo enjoy, nimeona sehemu nyingine ya kuunganisha walimu ni kwenye michezo. Leo tumekuja football pale. Kumbe tunaweza tukaorganize hata netball wa manispaa ya Shinyanga, tukaunganisha walimu wakawa ni kitu kimoja. Kwa sasa niwaombe walimu. Mali za chama ni mali za walimu. Kama kuna gari letu liko pale, wakati wowote mkilihitaji, nyie wekeni mafuta, nendeni mkatumie. Nilikuwa naongea hata na baadhi. Vincent nimeshawahi kupigia mara nyingi nyingi sana kwambia Vincent, waambie wenzako changeni mafuta hata shilingi 10,000 10,000. Chukue nendeni Kahama mkalala hata kulala huko. Mtarudi kesho. Unaona?
Amina, amina.
Sasa mimi nasema hivyo kama utaratibu. Mkija kufika ofisini mnadai hela ya mafuta ikawa haipo, isije ikawa malalamiko kwa kwamba tumenyimwa hela ya mafuta. Utaratibu ni kwamba Mwalimu Vincent, tunakushukuru of course kwa ushirikiano ambao umempa kijana wetu wa chama cha walimu. Kwa hiyo mimi niishie hapo. Nawapongeza sana na asanteni sana.
Walimu kwa bonanza la leo limetuweka pamoja, limetushare na yule ambaye mimi na wewe tulikuwa hatumfahamu tumefahamiana, hivyo tumejenga nini? Tumejenga mahusiano. Hivyo mahusiano hayo ninayahitaji tena niyaoni kupitia kwa Subra na Alexi, sorry Vincent. Jengeni timu. Timu mbili ambazo tutaomba wilaya zingine na mikoa mingine. Mimi kama katibu wa manispaa nitalitekeleza hilo jukumu, na bahati nzuri tuna gari yetu, japo sasa hivi haipo, lakini kuna gari yetu. Tutatafuta uwezekano wa aina yoyote ile mahali ambapo mtakuwa mmeomba ridhaa ya kwamba sisi tukakutane na watu mahali fulani. Nipo, njooni ofisini tusemeshane, mambo yetu yatakuwa barabara. Asante sana. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Fitina Isa Baruani, ndiye mwakilishi wa walimu vijana manispaa ya Shinyanga. Kwa ujumla leo tulikuwa tuna shughuli yetu ni pre-bonanza tunaita, ni maandalizi ya kufanya bonanza la mkoa. Kwa hiyo sisi wilaya mbili tuliona tujipime kwa haya mashindano ili tutengeneze timu nzuri za kwenda kutuwakilisha kwenye bonanza la mkoa.
Zungumziaje?
Mashindano kwa kweli yalikuwa mazuri, mashindano yanahamasisha, walimu wamejituma, walimu wamefurahia, hivyo naweza kusema hivyo.
Okay, nini matarajio yenu kama chama cha walimu ama Walimu FC kwa ujumla kutokana na haya?
Matarajio yetu kama chama cha walimu katika hii michezo kwanza ni kuunganisha walimu, kuwa na mshikamano na nguvu moja na kuweza kushirikiana kuendeleza hili gurudumu. Hivyo.
Okay, na nini wito wako kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania kutokana na hili ambalo mnalifanya? Matarajio yenu nini? Mnatamani afanye nini?
Okay, tunamuomba wito wangu, tunamuomba rais chini ya wizara yake ya michezo waweze kutushika mikono kuendeleza hivi vipaji vya walimu viweze kufika mbele. Walimu wana vipaji, lakini pia inaleta motisha, inahamasisha hata kufanya katika ufanyaji kazi wao unazidi kuwa imara kwa sababu wanakuwa na furaha.
Malula TV, we believe in change. Asante.